So tutakuwa na wakati wa kulishiriki hili neno, tutabarikiwa. Mungu anajua nyakati zile tunakaa, we need peace. Season zile ile tunakaa, tunahitaji amani ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Katika taifa letu, katika jamii nyingi, kama jana tumesikia news zinakuja baya, kuna maafa mengi. Kuna mzee aliinuka akaua watoto wake kule, sijui ni sehemu za Bomet. And in the last 2 weeks kumekuwa na hiyo, mtu anainuka kwa jamii anaua watoto wake. Kumekuwa na hiyo roho mbaya. That means watu wako depressed, hawana peace. Bwana asifiwe sana. Yeah. If you have no peace, hata wewe msikilizaji wangu, sijui kama hii runinga inafikia watu wako nyumbani, hata hii message wewe unapita na njia, hili neno na kunenea. Kama hauna amani leo hii, uko na kitu tunaita depression. Wewe ni depressed. Na mtu ambaye ni depressed ndiye anafanya mambo negatively. Mtu aliye na amani anafanyaga mambo positively. Ni mtu ambao ako na patience. Mtu ambao hana amani, anga yake iko juu. Hallelujah. Roho ya hasira, bad decisions, maamuzi mabaya. Hallelujah. Nyakati hizi tuko watu hawana amani. Unaweza angalia mtu hivi, ama mimi naweza angalia mtu na nini sana, huyu mtu hana amani, ako depressed, huyu mtu ako na hasira, because the fruit of peace inaonekanaga, while the fruit of depression inaonekanaga pia. Hizi vitu ziko na matunda. Bwana asifiwe sana. Mtu ambao hana amani na mazingira yake ile anakaa haina amani, inatoaga outcome. Kitu ya mbele, the outside appearance, the facial expression. Uso tu ya mtu kuangalia inakwambia huyu, the environment ile amelala, the environment ya huu mwaka vile imemweka, hana amani. But we need peace. Bwana asifiwe sana. Naona hata wanyama wa msituni ukichomeka moto itokee, zinakimbia, zinahama msitu, zinaenda mwingine. Kwa nini? They need peace. Kukitokea moshi, even insects ambazo hazina akili sana zinahama, zinajua hapa kuna kifo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yes. Mungu aliumba mwanadamu akae kwenye mazingira ya peace. Lakini wakati mwanadamu alifukuzwa bustani ya Edeni, amani ikaenda na ikaenda na shetani. So akamwekea bitterness, akamwekea frustrations, akamwekea discouragements. Yaani akamweka kwenye mazingira ambayo inakaa prison. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye hana amani anakaa mazingira inakaa like it's ako in prison. Kuna prison fulani amewekwa, fulani amewekwa. Anaweza kuwa kwenye prison ya anga, na huo mtu anaweza react, ako quick kwa kureact. Ukikutana na mama kwa plot, anatoa matusi mingi mingi, anatusi wale wanakaa na wao ama watoto anawapiga. It is because mazingira yake ya amani, hana amani. Adui amefunja ukuta na ameweka ua lake la hasira na anga. Mtu anaweza amka aje asubuhi moja akatakate watoto wake awaue. What is that? Inakuambia hakuna peace katika mawazo ya huo mtu, na it's a prolonged season amekaa ya depression na bitterness na anger, amejaa hasira. So out of kujaa hasira zake anafanya maamuzi mabaya. Mtu ana roho Mswahili akasema hasira ni hasara. Hallelujah. Bwana asifiwe. In the presence of peace there is prosperity. But outside the peace, mazingira isiyo na amani, there is destruction. Nations zinainukania na kunakuwa na uharibifu mwingi kwa ajili ya zina amani mmoja na mwingine.
Vita za ukabila zinatokaga kwa nini katika nchi kama ya Kenya? Watu, they are hating one another. There is no peace with one another. How can a husband kill the wife or the wife kill the husband? Hakuna peace katikati ya wao. And where there is no peace, watu hawana kuaminiana. No trust, no love. In the midst of peace there is love. Outside mazingira ya peace hakuna love. Hallelujah. Naomba Mungu tutoke hapa na amani. He is Jehovah Shalom. Nani wa kwanza kumuita hivyo? Alikuwa Gideon katika Judges 6:23 and 24. Alijenga madhabahu akaona Mungu. And I pray that God will atatuinua viwango hizo ya kwamba atakuwa anatufanyia mambo tunampatia jina. Bwana asifiwe sana. You see, we love Jehovah. We love Jehovah Jireh. Hiyo majina yote iko kwa Bible. Abraham aliona Mungu akiprovide, ndio akamwita Jehovah Jireh. Bwana asifiwe sana. In this season, naomba Mungu na sisi atufanyie kitu, tumpe jina. Mungu akufanyie kitu, mpe jina. Anaweza kuwa Jireh, sio ule wa Abraham, Jireh wako wewe dada yangu. Bwana asifiwe sana. Amefungua milango, amekubariki na kile haukuwa nacho. This time the Israelites walikuwa wamegandamizwa because walikuwa wamerebel, walikuwa wameasi kinyume na mapenzi ya Mungu. Na wacha nikwambie, hawangepata amani. In fact, Wamidiani walikuwa na wangojea wakati kuna harvest, wamepanda, wamelima, lakini hawatakula harvest. Kwa hivyo watu walikuwa oppressed. Ndiposa hata Gideon mwenyewe alikuwa anauliza Mungu, na kama uko upande wetu, na kama uko, why are we tunapitia hii kwa nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because Wamidiani walikuwa wanawafinya sana. In fact, hata malaika akimkuta Gideon mahali alimkuta, he was on the wrong place. He was on a wining press. Na hapo ndio walikuwa wanapepetea nini? Ngano. Ngano haipepetewi kwenye wining press. Hapo ni mahali pengine pa kufanyia kitu kingine tofauti na kile alikuwa anafanya. Na mara nyingine walikuwa wanakaa mpaka mashimoni. Bwana asifiwe sana. When you have no peace, ndio adui anakuwekaga katika hali zile mbaya, mazingira ingine ambayo ni mbaya. And kama hakuna amani in your life, you can't prosper. One, you ever make negative decisions. You never make positive decisions. Outside peace, hakuna progress. Na tuangalie nchi yetu wakati 2007 kulikuwa na vita. The nation economy ilianguka. There was no progress. Vile watu walikuwa wanaingiana mmoja na mwingine. You see, when there is peace, there is prosperity. Because unakuta wewe unatembea mji huu, wewe unakuja mji huu, huyu anaenda mji ule, huyu anakaa na huyu, huyu anakaa na huyu. And tukichanganyikana hivyo na kuingiana wote, tunaleta prosperity. Bwana asifiwe sana. Hatred, wakati hakuna amani, wana Rwanda, nchi ya Rwanda 1994, the genocide, waliuana watu milioni 1 kwa mapanga. Neighbor anakata neighbor, anamuua kwa panga. A spirit of the enemy ilikuja kwa nchi na watu wakauana because there was no peace with one another. Hallelujah. I pray that Jehovah Shalom ataleta amani kwako na kwangu. Ndio hata zile decision utakuwa una make zinakuwa positive na unaona matunda yake mazuri. Bwana asifiwe. Wakati wanasiasa hao wetu ama ni waite viongozi, wakati parliament kuna malumbano, opposition is against the government, the government is against opposition, they are not united, they are not one. No good policies huwa wana make, taifa lina stagnant economically. Bwana asifiwe sana. Hakuna progress huwa inaendeleaga. The bills ambazo zinapitishwa za kutuma nchi iendelee hakuna, because wakienda huko ni matusi, wakienda mikutano ni matusi. I pray that peace will be in our nation, peace will be in parliament, peace will be in county governments. Kutakuwa na peace, peace itakuwa na senate, peace itakuwa na viongozi wetu, sio kuinukania. Wakati they are doing that, wanafungulia adui mlango, destruction. Wakati Israeli waliasi on Judges 6, walifungulia adui mlango. What was he doing? Alikuwa anachukua harvest yao. Hallelujah. So the good things ambazo zinafaa kutokana Na regime kama hii iko, wakichukua muda mrefu kupigana mmoja na mwingine, because there is no peace with one another, the nation will stagnant. Itakuwa in a state of stagnation badala ya progress. Hallelujah. But when there is peace, kutakuwa na many opportunities za makazi, kutakuwa na mazingira mazuri ya watu wafanyie biashara katika taifa letu. Kutakuwa na wale wa nje wakuja waigize hapa. Hallelujah. Makampuni mingi ambazo ni za nje zitakuja kuweka hapa. Kwa nini? Kenya ni nchi ya amani. Kila mtu anahitaji amani. Hallelujah. Jehovah Shalom ndiye anafaa kuwa Mungu wako. Amani ambayo ilikuta Judges 6 from verse 23 and 24 ikakuta wana wa Israeli the time altar ya Baal iliangushwa na Mungu akamanifest katikati yao. Ndiye Mungu wa amani, na hiyo amani ikukujie wewe na inikujie wewe. Hebu tusome Isaiah 26 verse 1 to 3. Abigail umekaa mbali. Sio karibia, karibia tu hapa. Oh. Haina nini? Moto. Naweza soma tu hapo. Haya. Twende Isaiah 26. Nagusia dakika kidogo kama 10 tu kuhusu hili neno la the perfect peace.
26.
From verse 1 to 3. Umefika kwa Kiswahili huko? Choose. Some Kiswahili umefika? Soma.
Isaya 26 verse 1 to 3.
2 3. Yeah.
Siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda, sisi tunao mji ulio na nguvu, ataamuru wokovu kuwa kuta na maboma. Verse 2. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Verse 3. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
Hapo. Kiingereza?
In that day, this song will be sung in the land of Judah.
Ehe. Yeah. Uh-huh.
We have strong city, but God will appoint salvation for walls and bulwarks.
Yeah. Yeah. Yes.
Open the gates, that the righteous nation which keep the truth may enter in. You will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusts in you.
Hallelujah. Isaya anaambiwa atabiria hao watu wa Yerusalemu na Yuda, kuta za mji wao zitakuwa zinaitwa wokovu. Hallelujah.
Amen.
Amani inakujaga wakati tuko in salvation, wakati tuko katika njia za Bwana na kuta zetu zinakuwa ni wokovu wake. Hallelujah. Israeli wakitabiriwa hawakukuwa kwenye state ya amani. In fact hata wao walikuwa kwenye mazingira mabaya ambao hapakukuwa, hakuna mtu alikuwa na experience peace. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akatuma nabii Isaya akamwambia watu wa Yuda waambiwe, the point. Watu wa Yuda waambiwe ni wewe sasa. Hallelujah. Kuta zako zitakuwa zinaitwa wokovu. Bwana asifiwe sana. Wewe mwenye haki utakuwa na amani, maana mafikara yako iko katika Bwana. Peace iko kwa wale mafikara yao iko ndani ya Bwana. Whose mind is in the Lord. Hallelujah.
Amen.
Tukitafakari neno la Bwana na ahadi zake, hapo ndio amani inakuja. But worry, you see, niliwaambia mazingira ya amani kama haiko na amani, basi tuko kwenye mazingira mengine ambao we are attacked by the enemy, maana kuna worry, kuna anxiety, kuna depression na kuna uncertainty, wasiwasi siku zote. Mshaikutana na mtu anaangalia upande na upande, anakaa kama anakimbizwa. Kwa nini? Hana amani. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini watu ambao Ukuta wao ni wokovu wa Bwana. Amani yao, mawazo yao wameweka ndani ya Bwana. Then wata experience the goodness of the Lord. Mahali kuna amani ya Bwana, kuna wema wa Bwana una flow. Hallelujah. Prosperity is in the midst of peace. Wakati kuna flow peace in your life, unafanikiwa. Because una make good decisions. Maamuzi yako ni mazuri mazuri. Hallelujah. Wakati there is peace, unasikia sauti ya Bwana ikikuambia hii ndio njia, ipitie. But outside the peace of God, huwezi sikia hata sauti ya Bwana. Twende Isaiah 30. Wacha tuone hapo. Isaiah 30 kuna scripture hapo nzuri sana. Natafuta andiko linasema, na itakuwa siku hiyo utasikia sauti ya Bwana ikikwambia hii ndiyo njia ipitie. Oh, verse 21, eh? Yeah. Ndio nimeona sipotei sana. Hebu tusome kwa hiyo yako.
Your ears shall hear a word behind you saying, "This is the way, walk in it." Whenever you turn to the right or whenever you turn to the left.
In the midst of peace, there is the voice of God that gives direction. Hallelujah. That's why we need peace. Kuna kuwa na sauti ya Bwana inakuambia pitia hii, hii ndio njia, fanya hii. Mungu anaweka new idea in you. Anakuambia mtoto wangu umetabika sana, sasa nakufungulia mlango huu, na unaanza kuona, una perceive jambo mpya linatendeka na unalio because uko na amani ya Bwana. Your walls are salvation. Hallelujah. Lakini wakati hauna amani ya Bwana, there is no peace. Huwezi sikia sauti ya Bwana. Wakati mmoja Elijah hakuwa na amani. In fact alienda akalala mahali kwa mti na aliambia Mungu, sasa niue, sitaki kuwa hai tena. Lakini akiwa amelala hapo, a voice came. Ikawa ni kama an earthquake have come. Unajua hiyo kelele ya earthquake, eh? Sauti ya Bwana haikukuwa hapo. Kukaja kiupepo kikali, sauti ya Mungu haikukuwa hapo. Kukaja thunderstorms ambazo zilitoa sauti kubwa kubwa, sauti ya Mungu haikukuwa hapo. Lakini kulikuja a small voice ikamuuliza, Elijah, unafanya nini hapa? Akapewa direction. That is wakati peace ilikuja kwake, aliweza kusikia sauti ya Bwana. Ya Bwana. In the midst of peace tunahear sauti ya Bwana, lakini outside, nje ya mazingira ya Bwana ya amani, ama kama hatuko na amani ya Bwana, hata Mungu mwenyewe tunamkosa. In this season ambao taifa letu linakaa hivi, watu wa Mungu na wana wa Mungu watakuwa wanapewa mwelekeo na Mungu, wanaambiwa fanya hivi, fanya hii ndio the right business, fanya hii, apply hapa, hapa ndio kuna kazi yako. You have heard from the Lord. Bwana asifiwe sana. Una make the good decisions because unakaa na amani na mazingira na ukuta wetu. Ukuta wa Yuda utaitwa wokovu wa Bwana, utatuzingira na amani ya Bwana itakuwa kwa wale ambao mawazo yao iko kwake, na amani ya Bwana itakuwa kwa wale ambao wanatumainia Mungu. Maana Psalms 125 inasema wale ambao wanamtumainia Mungu, they are like Mount Zion, hawatatingizika kamwe. They will be powerful, they will be strong. Tusimame katika uwepo wa Bwana. Nataka umeditate about hilo neno zaidi na zaidi, because Mungu anataka kupatia a new direction.
Mungu anataka akuambie, akunenee, when you have peace of mind, this is the way uipitie. But when you allow worry, anxiety, bitterness, anger, depression, mawazo yako inasumbuka. Hallelujah. You cannot hear God. You cannot know his direction. Lakini wakati amani ya Mungu iko juu ya maisha yako, Bwana atakunenea kama vile tumesoma Isaiah 30 verse 21. This is the way. Utaenda ku turn right and left, lakini kuna sauti itakwambia this is the way, pass through it. Na hiyo sauti inakujaga wakati umeallow the peace of God ikae katika maisha yako, na tukubalie amani ya Bwana itutamalaki na itutawale. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa neno lako ambalo Mungu wetu umetunenea. Unataka maisha yetu tusikie sauti yako ikitupa mwelekeo, kama vile Isaya pia alinenea watu hawa wa Israeli, akawaambia ya kwamba watasikia sauti yako ikiwaambia wasiende kushoto, wasiende the right way, lakini kuna sauti itakuwa inawaambia this is the way, pass through it. Mungu wetu, tunahitaji kusikia sauti yako ikituongoza kwenye njia zako, kwenye mwelekeo wa hatima zetu. There is a way, there is a direction. Kuna neno ambalo tunahitaji kutoka kwako Mungu wetu, litupe mwelekeo wa hatima ya kila mmoja wetu. Father, we pray for that word. Tunahitaji kulisikia sauti yako ikituambia this is the direction. Tunahitaji neno lako litusaidie, amani yako Bwana, ndiyo tuweze kuamua hata na kufanya maamuzi mazuri. We refuse anger, we refuse anxiety, we refuse worry. Tunakataa kuwa na mawazo negative. Tunakataa mambo yote ambao ni contrary to your word and contrary to your promises. Bwana, tunataka kusikia sauti yako ndio tujue ahadi zako juu ya maisha yetu in this season ambayo tunakaa katika wakati huu tumefika mwaka the fourth month, which is the next direction, ndio ahadi zako zitimie katika maisha yetu, the right business to do, the right job ya kuapply na kufanya mahali Mungu unataka tuwe, maana tuko na amani yako. Tutasikia sauti ikituambia this is the way that we may pass through it. Baba, tunakubariki, twakuinua kwa kutunenea katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nauliza pastor, familia ya pastor ikuje hapa, nataka tuwaombee.